Vipi, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu ili subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka pa Africa TV. E bwana, hii ndo tiketi ambayo mimi nakupa ya kujiunga nasi kupata taarifa mbalimbali kutoka pa Africa TV, taarifa za kisiasa, taarifa za sport pia unazipata huko kutoka pa Africa TV, na michuano mikubwa kabisa inayofanyika hapa Afrika, michuano ya AFCON unaipata kutoka hapa Africa TV. Cha kufanya wewe bonyeza tu kitufe chekundu ambacho kimeandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, leo ni tarehe 30 mwezi wa kwanza, mwezi wa Januari huu, mwezi ambao ulikuwa mgumu kwa kila mmoja wetu, mwezi ambao umekuwa na mambo mengi sana, mwezi ambao umekuwa na vitu vingi sana, vitu ambavyo kiukweli kwa namna moja ama nyingine vimesababisha huu mwezi kuitwa mwezi ambao ni mgumu sana. Mwezi huu wa kwanza bana, tunakumbuka tu kuna ada za watoto shule, kuna mambo ya kulipa kodi, ni mwezi huu Januari. Bwana, kuna vitu vingi sana na vitu ambavyo vimesababisha mwezi huu kupewa jina na mwezi ni mgumu sana. Bwana, leo taarifa ambayo nimekushushia ni taarifa ambayo inamuhusu star wa muziki wa Bongo Flava, yani hapa nikimzungumzia mkali wa nyimbo kama Tetema, nyimbo kibao tu Rayvanny. Hapa nikimzungumzia Rayvanny bwana, amekuwa na mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila siku amekuwa anazungumziwa kuhusiana na mahusiano yake kati yake yeye na Paula. Watu wengi sana walisema watu hawa bwana wameachana kutokana na mambo mbalimbali ambayo yalitudhihirishia kwamba watu hawa hawapo pamoja ama watu hawa hawako sawa. Ni pale ambapo watu wengi walienda kujiprove ama kuonyesha kile ambacho nakiamini kwenye ukurasa wa Instagram wa watu hawa wawili. Yaani kizungumzia Paula kwenye ukurasa wake wa official real Paula kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Rayvanny katika ukurasa wake wa Instagram. Tuliona watu hawa bwana walifikia situation ya kutomfollow mwenzake. Kila mmoja alimunfollow mwenzake, kila mmoja aliamua kutokuona post za mwenzake, kila mmoja aliamua kutokuona kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mwenzake. Tuliona watu wengi sana walikuja na majibu ya moja kwa moja kusema kwamba watu hawa wameachana, na watu wengine hawakuwa na majibu ya kusema nini kinaendelea kati ya watu hawa wawili, nini ambacho labda tunakifikiria kwa watu wote hawa wawili. Hata mimi bana, nisiwe muongo, mimi mwenyewe niliamini kwamba watu hawa hawapo pamoja kutokana na kwamba bwana Rayvanny tabia yake ya kupenda kuposti yule ambaye anampenda kwenye mtandao wa kijamii bwana, huu ni utamaduni wake yeye mwenyewe, huu ni kitu ambacho anakipenda sana, ni kitu ambacho anakikubali sana, tuliona hivyo. Lakini ilifikia situation kwamba Rayvanny hakuonyesha tena kumposti tena Paula kwenye ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia Paula kuacha kumposti Rayvanny kwenye ukurasa wake wa Instagram. Maneno mengi sana yalizuka hapa, watu wengi wakasema watu hawa bwana hawapo pamoja, na kitendo ambacho kilidhihirisha moja kwa moja kwamba watu hawa wako pamoja ni kitendo kile ambacho kila mmoja aliamua kumunfollow mwenzake kwenye ukurasa wa Instagram. Ulikuwa ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny kusearch Paula huwezi kumuona, inakuandikia not found. Na pia ukiwa ukienda kwenye ukurasa wa Paula ukitafuta Rayvanny kule unakuta pia the same, hauwezi kuona chochote. Watu wakaja na majibu kwamba watu hawa hawapo pamoja. Lakini bwana, kwa yaliyopo kwa sasa hivi bwana, kuna kila dalili kwamba watu hawa bwana walikuwa wanatikisa kiberiti kutuona sisi wa Tanzania tutaongea kitu gani lakini yote ya yote tumeona leo kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Rayvanny, ukisearch Paula unamkuta, na pia Paula ukienda kusearch ukurasa wake wa Instagram wakimtafuta Rayvanny pia unampata kwa namna moja ama nyingine. Bwana, hii inadhihirisha kwamba watu hawa bwana sijui walikuwa wanafikiria kitu gani kuamua kufanya hivyo, kutafuta labda attention ya kitu fulani ama kutafuta kile ambacho watu wengi ambacho hawakipendi sana kusema kwamba mziki wa Bongo Flava umejaa sana kiki. Kati ya watu ambao wanapenda sana kiki ni Team WCB. Mimi sina uhakika kama ndio hivyo. Mimi yangu mimi bana kukusogezea taarifa zote ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya ya kijamii kuhusiana na penzi la Rayvanny pamoja na Paula. Moja kwa moja bwana, inamaanisha watu hawa bwana hawajaachana, wameamua tu kufanya vile wao wenyewe walivyokubaliana na kuamua kuonyesha kitu ambacho kinaendelea. Tunajua kwa sasa hivi Paula yupo katika nchi ya Uturuki kule ambapo ameenda kupata mafunzo yake ya kiudaktari, na pia tunajua Rayvanny kwa hivi sasa yupo katika nchi ya Tanzania hapa akiendelea na mitikasi yake ya mziki, na tunajua Rayvanny bana kwa hivi sasa ana ngoma yake kali sana ambayo amefanya na mwanadada Zuchu, nyimbo ambayo inafanya vizuri sana. Rayvanny bana katika utunzi tu wa mashairi na kuandika vitu ambavyo vinafanya vizuri sana kwenye masikio ya watu na kuandika vitu ambavyo kiukweli vinakubalika sana katika miji mbalimbali, katika mikoa mbalimbali, katika nchi mbalimbali. Rayvanny huwa anajitahidi sana kuandika vitu ambavyo vinaeleweka na vitu ambavyo kiukweli vinapendwa sana. Nyimbo aliyomshirikisha Zuchu kiukweli ni bonge moja la hit na ni bonge moja la ngoma. Ni nyimbo kali sana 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 sana. Ni nyimbo kali sana ya kimapenzi. Watu wakasema kwamba alimwimbia Faima, watu walisema hivyo ama alimwimbia Paula kwa namna moja ama nyingine. Bana, shout out sana kwa wote ambao mnachukua time yenu kunisikiliza. Niwatakie Jumapili njema. Usisahau kubonyeza maneno mekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bana, big up yourself, thanks for your time. Asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na weekend njema.